Mtazamaji wa Manara TV, niko na mama hapa, amekuja kuisapoti timu yake na kwa bahati nzuri leo Simba wameshinda magoli 3-0. Habari yako mama?
Safi.
Unajisikiaje mara baada ya ushindi wa leo?
Furaha sana. Kwa kweli tumecheza na timu ngumu, lakini Mungu ametujalia tumeshinda.
Okay. Na je, labda unamzungumziaje mgeni rasmi Yusuf Kagoma?
Kwa kweli ameingia kwa muda mfupi lakini amefanya vitu vizuri sana. Kwa kweli yani sijui niseme nini yani.
Nani ambaye leo amekukosha zaidi?
Kibu Denis.
Kibu?
Kibu Denis.
Prosper.
Mpaka wamemuumiza.
Okay.
Mnaona mpaka wamemuumiza, ikabidi tena kocha aingize mabeki tuzuie tulinde goli. Mungu ametujalia tukapata goli la tatu.
Neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba?
Eh?
Neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba?
Tuivumilie timu yetu, timu yetu bado inajitafuta, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Shukrani sana.
Shangilieni, amin.
Okay, huyo ni mama ambaye ana furaha sana, hata kuongea anashindwa maana furaha imezidi. Yes, bado tuko hapa tunazidi kuzungumza na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba, lakini pia hata Yanga nao wapo. Kama unavyojua maendeleo ya wanachama na utani wa jadi umedhihirika hapa kwa Mkapa. Wapo mashabiki pia wa Yanga. Bado tuko hapa tuzungumze na shabiki mwingine aweze kutuambia kwa yeye leo hii anajisikiaje mara baada ya klabu ya Simba kufuzu kunako kuingia group stage kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.